Mtazamaji wa Timamu TV, leo hii tuko kipande cha Kinondoni, maeneo fulani vya Biafra jijini Dar es Salaam. Tuko hapa kutaka kujua mwanamama anapopata ujauzito, kwani lazima mwanababa kumsindikiza hospitali? Mimi na wewe wazungumzaji wakuu, ila Watanzania wachache ambao wako hapa watapata kutuwakilisha hili kupitia hapa. Usisahau kwamba kutufuatilia Instagram, Facebook, Twitter tunasomeka kama Timamu TV. Kwako inakuwa iko heshima na iko njema vile vile. Kusubscribe channel yetu ya YouTube inasomeka kama Timamu TV vile vile inakuwa iko sawa vile vile. Usisahau kuwa Uber ni usafiri mrahisi na wa haraka na salama vile vile. Nenda sasa Play Store, download app yako, then kutoka hapo nenda kwenye menu. Kisha nenda kwenye menu, nenda kwenye payment. Kwenye payment pale unaenda ku add promo code. Ukisha add promo code, andika neno Timamu. Kwa safari yako ya kwanza utasafirishwa bure kwa thamani ya shilingi 6,200. Uber ni usafiri salama na rahisi. Kikubwa ni tumia Uber, tufuatilie Timamu TV na usisahau na kukumbusha tena mtazamaji wangu kusubscribe channel yetu ya YouTube ambayo inasomeka kama Timamu TV. Wenzetu. Salma, nataka nijue kwa upande wako, unaona kwani lazima bibi na bwana kuongozana kwenda kliniki mwanamke pale anapokuwa mjamzito?
Yaani lazima.
Kwa nini ni lazima, Bi Salma?
Ni kwa sababu pale mwanaume anatakiwa aonyeshe ushirikiano kwa mke wake, anaongozana naye na pia anakuwa mwanamke amechoka, kwa anampa kama company fulani.
Ni lazima na ni kawaida kwa sababu wote tumeshiriki katika hili. Kwa hiyo ni nafasi yake pia kunisindikiza, kunisupport mimi kama mama. Sababu kuna mtu mwingine anaweza kaamka asubuhi yupo kwenye majukumu. Kwa hiyo muda mdogo wa kupata kwenda kumsindikiza mwanamke kliniki unakuwa ni mchache sana. Sio kwamba anakataa anakimbia. Unakuta ni majukumu ya kifamilia pia yanamkabili. Anaona muda ninaopoteza kwenda kliniki na mama ndio muda ambao nataka nikatafute riziki ya familia. Kwa hiyo mtu anaona bora akatafute riziki ya familia, mama nenda.
Ulazima upo.
Kwa nini upo lazima?
Lazima upo kwa sababu wewe ni mke wake, wewe ni mume wake au wewe ni mke wako. Anapoenda hospitali lazima aulizwe vitu kama vile, kwa sababu ni vitu muhimu. Kwanza wanataka kujua, cha kwanza wanataka kujua ule ujauzito ni wa nani, muhusika wamfahamu, wamtambue. Kuna vitu vinatakiwa pale vya kupima damu na nini na kila kitu, ili wajiridhishe manesi au madokta.
Sio lazima, lakini kama kuna mtu anapenda kwenda, sio kwenda, lakini sio lazima. Ila kama kuna mtu anataka kwenda aende tu.
Kwa upande wako kwa nini unasema sio lazima?
Sio lazima kwa sababu kutokana na maisha ilivyo watu, mtu anao pengine mtu anafanya kazi, afu watu wenyewe inategemea wenyewe wazazi wanaoliopeana ujauzito wakoje, wanaishi vipi, maisha yao koje. Maana unaweza kukuta pengine mume yuko Dodoma, yuko wapi, sasa ataenda saa ngapi?
Sasa nataka nijue, kuna wale wanaume ambao wamekuwa mwanamke anapopata ujauzito hawaonyeshi ushirikiano, kwamba hawahitaji kabisa kwenda kliniki, japokuwa mtu anaweza kuwa mume wa ndoa. Mwanaume kama huyu unamweka kwenye kundi gani?
Namweka kwenye kundi kwamba yeye ana tabia mbaya, anamjali mke wake kipindi tu yupo tu kawaida, hajampa ujauzito, akishampa ujauzito anamwacha. Sio mtu mzuri.
Yaani kisheria na ulazima wa kumpeleka mwanamke kliniki ni ulazima na vitu ambavyo vya msingi vinavyotakiwa. Lazima umpeleke mke wako kliniki ili ukajua kwanza, ukajua ule ujauzito ni wa kwako, maana kuna jina, kuandikisha jina na kila kitu. Kwa hiyo wewe ni kama shahidi yani. Kuna vipimo vyote vinapitishwa yani, ukimwi nini nini, mwingine ana matatizo labda mgonjwa kavuruga sana huko, au mwingine labda hakuhitaji yule mwanamke apate ujauzito, mwingine ndio hivyo labda bahati mbaya tu imetokea, anavyokuja kumwambia mke wake bwana nina mimba, hataki kwenda vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vitu vingi tu vinasababisha wawe design kama hivyo.
Sasa ile huwezi kusema inanyanyapaa au inakandamiza kwa sababu gani? Inategemea ujauzito umepata vipi, wamekulazimisha au ninyi ni hiari yenu, mlikuwa wote mnaishi pamoja.
Kumekuwa na swala zima la akina mama na wenyewe vile vile. Wakienda hospitali mtu anarudishwa. Hospitali kama hizo hata ukijaribu kuelezea kwamba mume wangu yuko kwenye majukumu ya kifamilia wanashindwa kuelewa. Manesi kama hao nao unawazungumziaje?
Ni uelewa mdogo na tuseme kwamba hawajui majukumu yao vizuri, ila ni uelewa mdogo kwa sababu naweza nikakufahamisha kwamba labda mume wangu yuko mkoani, anafanya kazi mkoani. Apate muda kutoka mkoani kuja hapa kwa ajili ya kwenda kliniki, kanyimwa nafasi kazini, atafanyaje? Kwa hiyo ataacha kunihudumia kwa sababu tu mume wangu hayupo? Anatakiwa anihudumie kwa taratibu kabisa zinazotakiwa. Hayo sasa ni masuala mengine, kwa sababu mtu anaweza akaa labda hata yuko mbali, labda tufanye yuko Bukoba, atoke Bukoba, mimi naishi labda Dar es Salaam, atoke Bukoba aje Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kunipeleka kliniki, ambayo ni swala nesi mwenyewe anaweza kulitatua.
Sasa ukidownload app ya Uber na kutumia promo code ya Timamu utasafiri bure umbali wa hadi shilingi 6,200.